Mpenzi mtazamaji, karibu tena. Ni raha ya kila mzazi kuona mwanawe akitabasamu na kutamka maneno likiwemo jina la mamake na hata kuendeleza mazungumzo nyumbani, tofauti na wazazi wengine. Hii imekuwa hamu ya Winnie kwa miaka 11 sasa. Robert Ouma aliitembelea familia hiyo mtaa wa Wanjiru jijini Nairobi, na sasa anatupa picha kamili ya hali ya maisha katika familia hiyo.
Tulikaribishwa nyumbani kwa Winnie Adhiambo kwa furaha mtaa wa Njiru na ubunge la Kasarani, tayari kupokea masimulizi matamu japo machungu kutoka kwa Winnie. Na japo anatupokea kwake kwa furaha, anakumbwa na mengi moyoni. Hapa kwake kimya kinatawala na lugha ya ishara ndiyo mbinu ya mazungumzo. Wanawe wawili Clara Judith na Joan Adhiambo hawana uwezo wa kusikia wala kuzungumza. Na japo Winnie amewapokea jinsi walivyo, wanarika wao huwaona tofauti na kuwatenga, na hali hii imewalazimu wao kucheza wenyewe na kujipa raha wenyewe.
Improve kwa academics zake, ako tu chini, anaendelea kukua tu chini. Ni shida ni nini? Akaniuliza, kwani hujuangi shida ni nini? Au walimu mwingine hajai kukwambia shida mtoto wako? Mtoto wako ako na shida sijui inaitwa dyslexia. Nikamuuliza dyslexia tena ndio gani? Akaniambia, enda kwa daktari utafuta mwenye anajua hiyo kitu akueleze ni nini. Sasa mimi niliona kama ni juu hapa tukimleta hapa sasa ilikuwa deaf school sasa. Sasa alikuwa na watoto deaf.
Wakati ambapo ulimwengu unajumuika kusherehekea msimu wa Krismasi, Winnie anahofu wanawe hawafahamu Krismasi ni nini na kuwaeleza ni vigumu.
Utawaambia Christmas ni nini? Mimi sijui kuexplain deeper. Hawajui. Ni vile tu siku ile vile tulikuwa nini vile walijaribu kuwaeleza Christmas ni nini. Ni hapo tu. Juu hata siku ya Christmas hatukuwa hapa the very day, tulikuwa kwa sister yangu. But walikuwa wametulia tu kwa nyumba. Hawakuwa wanajua anything. Hata nilikuwa nashinda naambia sister yangu, unajua hawa wako hapa na wakiona vile watoto wako hapa nje, hawajui ni nini inafanyika huko nje. Hawajui. Hata shule zikifungwa wao hawajuangi. Wewe ndio unawaambia, saa hii hamtaenda shule. Hao wako tu hapa hawajui.
Ila ni afueni kwake, kwani hana ajira ama mbinu ya kuweza kukimu mahitaji yake na yale ya wanawe, ila atategemea msaada ambao kwa mara nyingi yeye hupata kutoka kwa dadake. Vifaa hivi vinaowasaidia wanawe kusikia hugharimu takribani 100,000, na Winnie alilazimika kufanya mchango ili kuwanunulia wanawe.
100,000 za John za kwanza tulinunua. Hata ilibidi tufanye harambee ndio tununue hizo. Dakika kidogo zishapotezwa na watoto walikuwa wanacheza. Sasa after hapo tumekuwa tukipata at least saa zingine tunasikia kwenye wanaenda kudonetiwa ndio huwa tunaenda, but beti tunanunua.
Hata hivyo, ana matumaini kuwa ipo siku ataweza kuzungumza na watoto wake. Kila siku kwake huwa dua ya jinsi hali ilivyo leo isiwe kesho. Mungu akikupa kilema hukupa na mwendo. Katika familia hii, hata msimu huu wa Krismasi, mwendo umekuwa ni imani. Robert Ouma, Switch Adhuhuri.